Mnaweza mkazipata. Lengo nilitaka muweze kuona uhusiano uliopo kati ya hizi asset tunazo trade, kwa sababu wakati mwingine naweza nikawa naongea tu kwamba masoko yanaingiliana, masoko yanaingiliana, ila ule mwingiliano siuone kama inavyotakikana kwamba mwingiliano wake ukoje. Kwa hiyo nitawapitisha kwa haraka haraka, japokuwa swali silikumbuki kimpangilio kwamba ilianza nini na nini, ila nianze tu kwa kufafanua baadhi ya vitu. Kwa mfano tunapoongelea DXY, Manga ndio niliona ulikuwa wa kwanza kuweza kuyatuma yale pale. DXY ni nini? Manga, unanipata?
Eh, nakupata mwalimu.
DXY ni nini?
DXY hiyo mwalimu, kwa mimi jinsi ninavyojua ni sio kwamba najua ile sana, ni dola ambayo ya kiutamaduni na wa ikipanda mara nyingi gold huwa inashuka, na muda mwingine ikishuka ndio inapanda, ndo ninavyojua mimi hivyo.
Daudi, umeelewa?
Hapana mwalimu.
Haya bwana, najua wewe ni mimi tu ndio nakuweza kukuelewesha. Okay, sawa.
Au kwenye maana ya DXY, kwenye maana ya DXY ndo sijaelewa hapo. Nimejua labda huo ufafanuzi kwamba ikipanda hii inashuka hii.
Yes, ndio Yaani kushuka najua kwamba unajua kitu kikishuka unakielewa. Okay, DXY ni dola index. Index, ukiona chochote kinaitwa index huku, maana yake kinapima vitu vingine, ni kipimo kinachopima vitu vingine. Kwa mfano unaweza ukakuta stock index, maana yake hicho ni kipimo kinachopima masoko ya hisa, aina fulani ya masoko ya hisa. Labda tunaweza nikawa na mfano hapa, labda inaweza ikawa ina labda stock index unaweza ukakuta labda kuna Nasdaq kwa mfano kama hii hapa, chati yangu sinaonekana eh? Hapa ndipo weka kasa hapa napoichezesha kasa.
Hebu icheze. Eh, huko juu ya nimeona.
Okay, hapa pameandikwa Nasimia. Hii ni index inaitwa Nasdaq inayopima makampuni 100 ya Marekani yaliyojikita kwenye industry ya stock, ni makampuni ya stock za kategoria ya growth na technology company. Sijui kama niliuliza, yes, niliuliza niliandika US Tech huku TradingView utaiona kama NASI ama Nasdaq, ila kwa jina la Exness US Stock UST, maana yake ni kampuni ambazo za kiteknolojia 100, performance yake ikoje. Kwa hiyo sio stock moja, ni index ambayo inapima mjumuisho wa makampuni kwamba tukiongelea makampuni ya teki ni makampuni ya teknolojia kama ilivyo kina Google, kina AI, Tesla, kina Apple, makampuni ambayo yamejikita katika teknolojia zaidi Performance yake ikoje, hisa zake zikoje, zinapanda ama zinashuka. Kwa hiyo inachukua wastani wa hizo 100 hizo, ila unaweza ukakutana tena na kwa mfano kama hii hapa, ngoja ni najua Daudi ndio ni kushangaa, najua hata kuadi kitu utakuwa hujui wewe.
Yaani mwalimu, unachokisema ni kweli.
Sasa ndio maana nikasema kama tu MT5 ya kawaida ilimsumbua ndio nikasema haya bwana.
Unajua kwenye simu mwalimu hata haya hajui kuyaona ni changamoto eh.
Hapana, ni kawaida. Hapana, unayaona tu, kwa nini usiyaone? Kwenye simu tu vitaonekana na ni ndogo ndogo. Okay, nilikuwa nasema labda unataka nilikuwa naongelea nani stocks, labda unataka kupima stock zote za Marekani kubwa kubwa, kuna kipimo kinaitwa S&P 500. S&P 500 ni index kama ilivyo hii Nasdaq 100 inayopima performance ya makampuni makubwa 500 Marekani yanaendeleaje. Ukibonyeza hapa, ninapopabonyeza hapa, hiki kialama kimeandikwa watchlist, ni kama kule kwenye MT5 ni quotes pale. Ukibonyeza kwenye quotes, sasa unaenda pale kwenye kuchagua kuadi kitu. Kwa hiyo hiki hapa kinaonekana eh? Napochezeshea kasa.
Ndio mwalimu.
Ehe. Ukikibonyeza hiki zitaonekana hizi hapa sasa ambazo tuite kama pair sasa unazoweza kuselect ili uweze kutrade. Nikibonyeza kinapotea, nikibonyeza kinakuja. Kimekuja sasa, labda naitaka hiyo nayoiongelea S&P 500 hapa, nikiwekea alama na hisi ndio labda kwenye simu ndio unaweza ukiweka alama labda ndio inaweza sije ika highlight hivyo, lakini kila nayoiwekea alama inajionyesha kwamba inaitwaje. Kwa mfano nikibonyeza sasa hii S&P 500 hii hapo naona kabisa imejiandika S&P 500 index. Hii inapima mwenendo wa makampuni makubwa 500 Marekani, performance yake ikoje? Maana yake sasa yenyewe imechukua general zote. Maana yake huyu hapa NAS 100 yuko ndani ya hii, maana yake kampuni alizozibeba ni chache kuliko hii ilivyobeba. Kwa hiyo nilipowauliza labda kuangalia ni US Tech na nini nilisema
Na Euro USD mwalimu.
Yes, maana yake hapo nataka uone uhusiano uliopo kati ya stocks na hiyo Euro USD. Niliposema DXY na sijui na Euro USD na ama na gold, maana yake nilitaka uone uhusiano ukoje kati ya hizi.
Na gold. Euro.
Kwa hiyo sasa narudi sasa kwenye swali la msingi ambalo nilikuwa nimetaka nilitolee maelezo ni DXY. DXY ni nini? DXY ni kipimo kinachopima performance ya USD, performance ya sarafu ya Marekani dhidi ya sarafu sita ndani yake, performance ya dola ya Marekani dhidi ya performance ya sarafu za mataifa ambazo ni euro. Euro ndio mshirika mkubwa zaidi wa Marekani kibiashara. Maanake euro anafanya biashara na Marekani kwa karibu zaidi. Kwa hiyo hata kiukubwa katika hii index, katika hili kapu sasa linalopima performance ya dola, euro anachukua kama asilimia 57 point hivi. Kwa hiyo kuna euro, kuna yeni ya Japani, maana yake euro ya Umoja wa Ulaya, kuna yeni ya Japani ambaye yeye anachukua kama asilimia 13 hivi ama 14, 13.6 nafikiri. Yeye maana yake yeni ndio inachukua nafasi ya pili. Yeni kwa kifupi ni nini? Inaitwa JPY. Alafu anakuja paundi ya Uingereza ambayo anachukua asilimia 11 point kama pointi 9. Maana yake ni mshirika kiukubwa ni watatu. Alafu inakuja dola ya Canada inaitwa kadi kwa kifupi, ambayo inachukua kama asilimia 9.1. Inakuja sarafu ya Sweden inaitwa krona ambayo inachukua kama asilimia 4 point hivi. Alafu inakuja franki ya Uswisi CHF. Ile krona ya Sweden inaitwa kwa kifupi inaitwa NOK, tunaisomaga tu NOK, NOK. Alafu ya mwisho ndio hiyo nimesema sarafu ya Uswisi ambayo inaitwa franc ama CHF. Kwa hiyo ili DX, tukiongelea DXY huwa tunaisema sasa kwamba ndio dola yenyewe, dola yenyewe maana yake kimsingi tu huwa tuna generalize tu kwamba ile ndio dola huku kwenye chati, kwa sababu hatuna dola iliyosimama yenyewe kama yenyewe kwenye chati. Kumbuka hizi zingine zote ziko kwenye pair euro USD, maana yake euro dhidi ya dola, maana yake hapo tumeichukua tu dola kama dola peke yake bila kuingizwa na DXY sasa, ila maana yake tu maana yake sijui kama mmenipata kwamba dola imesimama hapa. Kumbuka hizi zote ziko kwenye pair, lakini hapa hiki kimesimama kama sasa performance ya dola yenyewe dhidi ya washirika wake wa karibu kibiashara wanaofanyiana biashara kwa karibu. Je, ikoje? Kwa hiyo nikibonyeza DXY, chati yangu ni chafu kwa sababu kila wakati nakuwa nimechora chora napokuwa nafanya analysis, ila tunaweza tukaiondoa uchafu. Yes, hii ndio dola yenyewe. Kwa hiyo hapa ikipanda, imepanda dhidi ya washirika wake hao sita, hasa hasa dhidi ya mshirika mkubwa kabisa ambaye ni euro, lakini na wengine sasa kwa pamoja, maana yake imekuwa imepanda dhidi yao. Kwa hiyo nilichosema uchunguze, hivi ndio kupanda, hivi ndio kushuka, lakini nilikwambia tumia time frame ya D1. Hapa ni M5, tumia time frame ya D1.
Time frame ya D1 ndio hii ambayo sasa nikakwambia rudi nyuma mwaka mmoja, maana yake unatoka sasa na,
Mwalimu, huko ndo unaenda taratibu, huo ndo shida inapoanzia.
Nachukua tu kicholeo.
Ah, sawa.
Sichukui kitu kikubwa, ndio maana hata sikiongelei.
Eh.
Nachukua tu cha kuoneshea. Okay, naweza hiki hapa kiko karibu tu. Maana yake hapa ndio kendo ya jana ilipofungia. Maana yake tunarudi nyuma mpaka Juni elfu mbili na ngapi na 25. Juni hii huku, maana yake hicho ndio nilichotaka uweze kukiangalia. Ngoja nipunguze kidogo muonekano. Juni niweke mstari wa wima, maana yake Juni hapa, Mei chini chini, tarehe zinajisoma na najua mnaona hapo. Ngoja tukuze kidogo. Kwa hiyo huku nilitaka tuchunguze sasa kutoka hapa hadi hapa. Hii mara nyingi kwa sababu ni index huwa yenyewe haipandi pandi kivile, japo inapanda, lakini muda mwingi inakuwa ina range range. Kwa hiyo nikisema sasa kitu kinapanda ama pair inapanda, maana yake unakuwa unatazama hizi swings hizi, sio unapoweka nani kasa hizi, kwamba hii ni swing low, hii ni swing high. Maana yake tu kwamba ilianza kutoka hapa ikaja mpaka hapa, kisha ikapanda mpaka hapa, kisha ikarudi mpaka hapa. Maanake hapa ni inashuka, inashuka mpaka wapi? Itakapogeuzia ndio swing. Maanake hapo ilipogeuzia ikapanda mpaka hapa, swing high, ikapanda kutoka huko ikaja mpaka hapa. Staki niende kwenye detail sana huku kana kwamba tuko kwenye technical, ila tu sasa hivi nataka tu ushike kitu kimoja kwamba kwa nini kuna vingine na vipiti na vivuka, kuna vingine na vizingatia. Hicho sio kitu ambacho nataka tuzame nacho kwa sasa hivi. Nachotaka tu nikuoneshe kwamba kuisoma direction unakuwa unaangalia huku chini, maanake hizi ndio trend, kwamba ilikuwa ina trend kuelekea wapi kwa kipindi hiki, ilikuwa inashuka chini, kisha kutoka chini ikaanza kupanda juu, kisha ikaanza. Kwa hiyo unapofanya ulinganifu, nilikwambia ufanye ulinganifu, sio candle kwa candle, kwamba candle ya euro ikipanda candle ya DXY nayo inapanda, inashuka.
No, unaangalia swings kwamba hii wakati inatoka juu kwenda chini, euro ilikuwa inatoka labda juu, ilikuwa inatoka chini labda kwenda juu, labda moja wakati tuchukulie sasa kwa mfano, tuchukulie tu hii ya mwisho. Ya mwisho imetoka hapa kwenda hapa, imetoka au tuchukulie huu mpando mrefu kabisa huu ambao kimsingi kabisa ilitoka hapa hadi huku juu, ndio juu juu zaidi. Kutoka hapa hadi hapa. Tarehe ngapi ilikuwa? Ilikuwa tarehe Jumatatu tarehe 26 Januari mwaka huu. Tuweke hiyo alama hapo. Na hapa tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe 31 Mei mwaka huu. Tuichukue hii portion hii hapa, maana yake DXY ilikuwa kwenye kupanda. Tarehe Edward utukalilie hizi tarehe, tarehe 26 hadi tarehe 31, tarehe 26 Januari hadi tarehe 31 Mei. Maana yake DXY ilikuwa kwenye trend ya kupanda. Tunaenda kuifungua Euro USD sasa, tunafanya ulinganifu, tunaifungua Euro USD. Najua nyie njia mliotumia ya kuziweka zote kwa pamoja, lakini mi nataka niende njia ya layman, njia ambayo sio ya kitaalamu kama nyie.
Ya Daudi.
Kwa hiyo nataka sasa hii tumeweka Euro USD, sasa tunailinganisha na nani? Na DXY yenyewe. Tulisema tarehe ngapi hadi tarehe ngapi? Au akuwepo hata ndiye mtaja kutusomea?
26 Januari hadi 31 Mei, mwalimu.
Ambayo 26 Januari ni hapa sasa, hapa hadi Mei 31,
31.
Mei 30. Hii ni Machi, April. Hii hapa. Kwa hiyo kutoka hapa hadi hapa. Daudi, umegundua nini? Ukiziangalia tu chati na irudisha DXY uione kwanza. Hii hapa, labda nayo yenyewe sijaikuza ukubwa. Hii hapa DXY katika tu uelekeo, alikuwa swali gumu, ilikuwa tu kwamba uelekeo tu utazame, alafu niambie zinaendaje. Kwa hiyo tazama ya DXY hii hapa ambayo ilianzia hapa hadi hapa, alafu tunaenda ya nani, ya euro. Ehe, niambie unaona uhusiano gani hapa?
Euro mi naona mwalimu hapo ilishuka hadi DXY imepanda.
Okay, ndio uliuhitaji huo uhusiano.
Yes, ndo negative correlation.
Nini correlation?
Hii ni negative au ni eh.
Maana yake nini sasa hiyo?
Eh?
Negative correlation, sijui ni strong, sijui kunaandika nini. Maana yake nini? Mlinichapa English ambayo sijui ni nini.
Si vina uhusiano hasi kwamba hiki kipande hiki lazima kishuke
Ehe, ndio,
au hiki kipande hiki kinashuka.
Ndio correlation.
Si correlation ni mahusiano, sasa inaweza yakawa hasi au chanya, ni kwamba vyote vinaendana.
Ah, okay. Kwa hiyo negative ni moja ikipanda nyingine inashuka, ni sawa? Ah,
Mwalimu, kwa elimu yangu ya sasa hivi ni hiyo.
Ah, okay.
Ndio.
Ambayo sio strong.
Ambayo sio.
Maanake kuna zingine uliziandika strong, nyingine sio strong. Ambazo sio strong ni nini?
Sasa hapo kiukweli elimu ni ndogo mwalimu, nisaidie tu.
Ah, wewe si ndio umeandika? Wewe si ndio umeandika?
Share.
Yaani uandike wewe alafu tusumbue wengine sasa ambao hatujayasema.
Nanirudia.
Yaani uandike wewe alafu nielezee mimi.
Eh, mambo ni magumu haya.
Why uandike kitu ligumu? Mimi nachotaka hicho tu. Kwa nini tu kusema uhusiano ulikuwa labda moja ikipanda nyingine inashuka? Ndio maana anasema kwamba kwa kutumia hizo terminology zako ndio nataka hapo utuambie.
Hatuko na discuss nao, si wanisaidie na wapo.
Okay, sawa. Twende kwenye lugha ya Daudi. Alisema kwa kutumia correlation sasa, kama alivyosema correlation ni mahusiano, kwamba zina correlate vipi, kwamba moja tumeona DXY pale inapokuwa inapanda, DXY ikiwa katika kupanda, euro inakuwa kwenye kushuka. Maana yake ni nini? Kwamba tuseme tu, tuchukulie kama mfano mwingine tu wa kawaida kwamba moja ni kipimo ama tuseme mizani, kama ilivyo mizani kwamba ukiweka mawe, tuchukulie zile mizani za mawe, ukiweka jiwe moja zito dhidi ya wengine vitainama, ila ukiweka yamelingana, maana yake ile itabalance. Kwa hiyo zikitokea zimetoshana nguvu, maana yake ndio tunapata ranging. Ngoja labda tuongeze vitu kidogo, kwamba kuna wakati haipandi juu wala kwenda chini kama hapa, maana yake inakuwa tu kwenye channel fulani, labda hivi, sorry, hapa na hapa hapa, au tuweke hivi. Hapa ilikuwa ni kama imenasa tu kwenye hiki kiboksi hapa. Maana yake hapa haikuwa ina trendi, sio up trend wala down trend, ila ilikuja kutrendi hapa kwenda juu, kushuka chini, lakini hapa tena ilikuwa haitrendi. Hii hali ya kutokutrendi inaitwa sideway Sideways ama consolidation ama ranging. Kwa hiyo hapa soko price ili range, maana yake ilikuwa ni juu chini juu chini, ila trendi ni kwamba unaona kabisa inakuwa inaenda upande mmoja, aidha juu au chini. Kwa hiyo hapa ili trend kwenda juu, kwa hiyo tulipata up trend. Hapa kakatokea ka trend kafupi kushuka chini, down trend, ila hapa ikaanza tena kama kurange, hapa ikawa sideway. Kwa hiyo kitu ambacho nilichokitaka ama nachowatarajia sasa hivi muwe mnafuatilia kwa karibu sana hizi chati ili tu kuyaona haya, kwa sababu ndio soko lenyewe. Unaweza ukawa mzuri sana kwenye theory, lakini huku kama kutakushinda, maana yake utakuwa bado na mapungufu makubwa. Kwa hiyo kila yote tunayoyasoma sasa hivi, hakikisha maswali yako yanakuwa yakinibana zaidi kwamba kwenye chati itaonekanaje, kwenye chati nitaona nini, kwa sababu mwisho wa siku ndio ikupe kutafasiri. Sasa vyote ile fundamental tunayoisoma ikupe kutafasiri chati, na kutafasiri ndio analysis yenyewe. Kwa hiyo tumeona huu ni uhusiano ambao kimsingi ni wa kawaida kwenye gold. I mean kwenye kati ya euro na DXY, moja ikipanda nyingine inashuka, na ni strong correlation kwa sababu ya ile ukubwa ambao euro imebeba kwenye DXY, ambayo maana yake zaidi ya nusu kwenye DXY ni euro. Kwa hiyo ndio maana inaitwa DX, euro tunasema ni anti dollar, inapingana na dola. Maana yake zinapingana kiuhusiano kwamba zina negative correlation kwa terminology aliyotumia Daudi. Na correlation kwamba kuna strong na normal. Strong maana yake uhusiano ni mkubwa sana kwamba lazima utokee, ila ule normal sio lazima kwamba yes moja ikipanda nani, lakini kuna wakati ina diverge, lakini huku divergence kama ni strong inakuwa hapana. Kwa hiyo sasa tumesema kuna negative na positive. Negative correlation ni kwamba moja inapokuwa ikipanda nyingine lazima ishuke, nyingine inapokuwa ikipanda nyingine lazima ishuke, na nyingine inapokuwa ikishuka nyingine lazima ipande. Hiyo ni negative correlation, kwamba huwezi ukaziona zikiwa zinaenda uelekeo mmoja. Positive correlation maana yake moja ikipanda na nyingine inapanda, moja ikipanda na nyingine inapanda, moja ikishuka na nyingine ikishuka, maana yake zina positive correlation, zote zinakuwa zinaenda uelekeo mmoja. Hapa tumeona ni uhusiano hasi. Kwa hiyo sijui niweke ka terminology na mimi kwa sababu Daudi naye aliweka terminology. Kuna symmetrical condition na non symmetrical condition, ama asymmetrical condition na symmetrical condition, uhusiano wa kawaida na ambao sio wa kawaida. Maana yake uhusiano wa kawaida kwamba zikiwa kwenye symmetrical condition, kwamba hizi pair unazifahamu sasa kwamba moja ikipanda nyingine inashuka, moja ikishuka nyingine inapanda, ni uhusiano wa kawaida. Uhusiano ambao utauona sio wa kawaida Ni pale ambapo zitakapo diverge huo uhusiano, kwamba zikaanza kwenda sambamba, pair zenye negative correlation, maana yake huo uhusiano umekuwa sio wa kawaida. Kwa hiyo unatakiwa ujue uhusiano wa hizi pair wa kawaida ni upi, ili unapofanya analysis uje sasa kwamba i draw attention yako pale ambapo uhusiano huo umeharibika. Uhusiano wa euro USD na DXY ukiharibika, ni kwamba maana yake tuone zote zinaenda zinashuka chini, zimekuwa na positive correlation. Kwa hiyo unazifahamu zina negative correlation, lakini zikajikuta zimefanya positive correlation, maana yake uhusiano umeharibika. Ni indicator ya mapema, warning ya mapema kabisa kwamba sokoni hakuko sawa. Yes, kuna mazingira kama hayo inaweza ikatokea, lakini ni indication ya kwamba soko haliko sawa, na kama soko likiwa haliko sawa, kitu ambacho huwa tunakifanya ni kwenda kukaa pembeni kuusubiri ule uhusiano urudi, kwa sababu maana yake ni kwamba kama ukitrade katika soko ambalo haliko sawa, utajikuta unapata loss kwa sababu hujui kuna driver gani kwa muda huo imetokea imeharibu mahusiano yaliyopo ya kudumu. Dakika zimeisha, sijui kama nikisema ni mtu aulize swali tutajikuta kwamba hata itamkatiza tu. Tuchukue break.